Sasa nipe hizi nimalize kupangia pangia.
Mafuta huko usisahau.
Kwa nini sahau bana?
Si ulikuwa ushahesabu nawe kitambi siweke.
Lazima nihakikishe bana.
Au hakikishe nini?
Lazima nihakikishe kabisa.
Nikuja ngapi hiyo bilioni?
Sasa hivi vitu vyako vyote kama shilingi 1000 hivi. Mimi nakupendea kwa sababu mpaka uje unipromote mimi.
Kitambi. Kitambi.
Nyanya.
Nitaua mtu leo.
Mbona uwe mtu nyanya bana hatuonani?
Nakwambia ukisikia nimemada mtu usishangae, pumbavu.
Kibanda hichi na kibanda kile havionani nyanya, alafu mbona unakuwa lakini?
Nina shida, nazunguka, watu wote wanahangaisha hapa. Nina shida, nitaua mtu hapa. Nikopeshe shilingi 1000 bwana.
Nyanya, biashara yenyewe ndio hii tena kopesha 1000 nyanya.
Nikopeshe 1000. Wapangaji wangu ni wagumu kulipa, hawalipi. Kazi nkukaa tu, kujaza choo bure bure pale nyumbani.
Nyanya waliamwani huna pesa. Wapangaji wako watu waja maelfu dukani wafanye hivyo shopping. Nyumba unajenga nyanya, washinda wapangaji unao kama hawa.
Mpangaji gani huyu?
Huyu si mpangaji wako huyu.
Dida.
Nyanya shikamoo.
Jinga. Ile nyumba unakani yako.
Nyanya si ninapangisha.
Mbona nakudai kila mara? Wenzako wote walikuwa wakilipa lipa. Wewe ni nani usiolipa pesa?
Ngoja kwanza, hebu nipe 1000 yangu.
Nakopa hapa.
Nipe 1000 yangu kwanza, nipe 1000 yangu.
Ngoja kwanza, wakopa hapa ama wanunua? Mbona nyumba yangu akabila kulipa?
Nilikuwa natia stoki nyanya, si mwisho wa mwezi.
Nakuja hapa kulalamika kukopa pesa, kumbe unka hapa. Haja nunua stoki hapa. Wewe na bwanako kazi nkula, kulala, kula, kulala, kukaanga.
Jamani.
Ah, nipe pesa zangu.
Sasa nyanya, lakini si mwezi mmoja tu, kwani unadai miezi mingapi?
Si mwezi mmoja tu peke yake. Hiyo simiti kuja kwa mwezi mmoja. Leta pesa yangu hapa.
Nipe 1000 kwanza afu namaliza na nyanya, nipe 1000.
Nipe. Nipe pesa hapa. Pumbavu. Lete hapa.
Nyanya si nalipwa mimi nyanya.
Nyo.
Nataka pesa, sitaki mchezo hapa. Namdai huyu mwanamke, namdai.
Sasa ngoja, wewe ushapewa 1000 yako, usishukuru kwanza 1000.
Nyo.
Namdai huyu.
Ngoja nipe zile zilizobakia mmalize deni yangu.
Zipi? Zipi?
Namna gani bwana?
Hizo zilizoficha kuzitoe. Nyanya zingine azifiche huku huyu.
Huyu mwanamke amezoea sana. Bwana wako ankuja juzi hapa. Pesa anazo. Kazi kukaa tu kama makomba mwiko hapa.
Sasa nyanya basi mume wangu
Nataka nilipe pesa yangu hapa.
Pesa nazo nyanya zifiche zingine.
silikuwa nisafiri.
Amina nitamfungia, Rukia nitamfungia, Hadija nitamfungia, Mori nitamfungia. Nataka pesa hapa. Ala? Nakopa kopa kila mara, nakopa kopa kila mara.
Alex.
Hebu na wewe.
Lete pesa hapa. Lete pesa hapa. Lete hapa. Pumbavu. Tena bado shilingi 7,000 hapa.
Wewe wachukua nini sasa? Wachukua nini?
Bado 7,000.
Sina chukua chakula hiki kitambi.
Sasa nyanya hapa pesa umpe nyanya vitu uchukue kwangu.
Alafu yani huu mtaa mimi sijaona mwanamume sabasi kama mwenye duka wewe.
Ah, takelele.
Huyu nyanya ankuja hapa akudai wewe akukopesha wewe pesa, mimi nilikuwa hajaniona. Alikuwa hajaniona kabisa, matoke afanya makengeza. Wewe sabasi wa kiume, wewe nyanya mpangaji wako huyu hapa sijui nini ndo akaniona. Kama ungenitaja angeniona.
Pumbavu.
Sasa kusema kweli ndo sabasi jamani.
Ukweli wa nini? Si ungenyamaza mimi nikafanya shughuli zangu nikaenda zangu.
Kwa hivyo Dida.
Sio kudai nyama kudai ilikuwa.
Ngoja kitambi.
Nyanya uko mdai huyu.
Ngoja, ngoja. Kwa hivyo alikuwa fungatero, sio? Kwa fungatero sikuona.
Nafu.
Ah, ondoka hapo. Toka. Toka.
Wewe nyanya naye pia unkuwa kimumunyo waharibikia ukubwani.
Paondoke hapa. Paondoke hapa, paondoke hapa.
Hebu.
Ondoka kitu hapa hapa. Mjinga.
Duka duka.
Kulipa deni lakini vizuri jamani, watu walipe madeni ya watu.
Kwenda.
Nyanya mtu mzima wamwangaisha au muonee huruma.
Sura mbovu. Eh bwana. Kitambi ninakuja na shida babu.
Nyanya.
Wapangaji kulipa mbalaa. Ndio nakuja kwako mwanangu, nataka nikopeshe 1000 hapo. Shanikopesha 1000 zitasaidia. Manake watu hawalipi hao. Nipa 1000.
Ngo. Nyanya ni wewe kwa kimumunya ukweli unaribikia ukubwani. Pesa ushazichukua za bibi kwa akachukua vitu vyangu 3000.
Ah, kama huna useme naye pumbavu. Kama huna kitu useme tu hapo.
Nyanya haribikia ukubwani kama kimumunya wewe ufai kabisa.
Kama hauna maana sana wajifanya mwenye duka utalikufa.
Sasa nyanya. Nyanya. Sasa nyanya pesa za nini nyanya? Pesa umpate nyanya.
Kazi kupa kofia kubwa na akili ndogo. Tena ukafanya mchezo hapo sitakwajino hapa.
Ngoja ngoja nyanya ngoja.
Hapatoki mtu hapa.
Malaika, naona wafanya mambo yako sio?
Sema shida yako.
Ah. Sasa vipi, mimi nimeboeka kule. Nimeshindwa kulala kwa ajili yako.
Wewe utanifurahisha. Asa umeshindwa kulala kwani mimi ndo usingizi?
Sio kama usingizi.
Eh.
Yaani nimefikiria sana, ni wajua niko peke yangu sasa hii.
Kwa hiyo
Ah, si tuwe wawili bana.
we, afadhali nikanunua na Sharifu kuliko wewe bwana. Hebu tuachane.
Naomba kudekeza.
Ah, tuachane.
Huyo ameenda wapi?
Huyu anakuja fanya nini sasa?
Kahama.
Huyo ameenda wapi?
Kahama baba, kahama.
Alihama
Sasa tahama vipi kabla ya kulipa mimi notice hapa?
kwa sababu ya vituko vya mamako Mariamu pamoja na wewe.
Kwa hivyo wajibu vibaya kwa sababu mabembelezana hapa eh?
Hebu sikiza kwanza Mbotela, tumekuchoka. Wasikia kukuchoka? Tumewachoka wewe na familia yako. Hatukai na amani humu ndani. Tumekuchoka kabisa.
Wewe hebu nyamaza nyamaza nyamaza. Sikiza sikiza nyinyi.
Nyinyi mmebembelezwa sana na mama hapa, si ndio? Lakini mimi sitawabembeleza. Mkitaka kubembelezwa nendeni kwa Malo ama Baba Barnaba Tanzania. Sawa sawa?
Kwanza hii familia inakaa ya vituko. Yaani mama vituko, Mbotela vituko, dadako vituko pia.
Ngoja wewe. Wewe kipara.
Mnajua nyinyi familia mna vituko sana. Mamako ana kituko, wewe una kituko, yule sijui ndo mtoto wenu pia ana vituko. Tumewachoka na mwaka huu mtahama.
Utahama wapi? Utahama vipi na hujalipa pesa?
Nitahama nakwambia. Wajua mtoto mdogo sana yeye, acha kutupigia kelele sisi hapa tu baba shingo wenyewe huja kutoka.
Na nyamaza tena, sikize. Mimi ndo landlord hapa, mimi ndo kusema hapa.
Sasa shida yako
Makubwa.
Wasikia?
ni pesa ama nini wewe?
Sasa either mtoe pesa ama mtoke hapa. Sitaki kubembeleza mtu yoyote hapa.
Mamako ndo landlord ama ndo landlord?
Mimi ndo landlord sasa nimesema.
Wewe umekuwa mama.
Utatoa pesa wewe kabla hujagura hapo, utatoa pesa hapa. Sawa sawa. Na wewe utoe pesa.
Hii familia ni familia ya vitimbi.
Kipara utoe pesa. Kipara utoe pesa, mimi nitoka sana kipara.
Kama ni pesa nitakupa, ngoja
Leta.
Shika, mimi hata
kuchukulie pesa wewe.
Kipara.
umenisinya.
Ala.
Kipara toa pesa kipara.
Mimi ngoja kulete pesa.
Kelele kweli.
Nini wewe?
Yaani tuishi na amani.
Sasa wewe nawe kubala kubembelezwa na kijana kama mimi unakuja kama nini mbali na sura.
Mtu kama wewe, kama wewe, wewe mtoto wa juzi na jana.
Eh? Kama mimi sasa. Au angalia pesa zinaanza kuingia. Ah?
Uweza miliki
Shika.
Juzi na jana wapi?
ngoma kama hii. Mpe pesa zake. Haya, tumechoka na kelele zako Mbotela.
Mzee ni pesa.
Ah, jamani.
Alafu huyo mzungu ameenda wapi huyu?
Hujui?
Wameenda kazini.
Ukamuuliza, wameenda kazini.
Mimi ndo landlord hapa, lazima msikie.
Nasema toa kwato zako hapa, tumekuchoka.
Ah, kokoto. Alafu wewe baba wewe, eh? Ukitaka kupenda nenda Tanzania, Tanzania huko.
Mbotela wewe, siku nyingine ukija njoo vizuri wewe.
Ah, kwenda.
Na tukuogope.
Ala.
Go.
Madeni ya watu alafu ulipe. Ongea na wife wako wewe.
Wewe kibibi wewe. He?
What is not happening here?
Mimi namshangaa huyu anturura tu.
Washangaa kitu gani?
Cool down, eh? Kibibi wewe unakuja hapa na Jasper. Mimi naona kama kuna mtu ameumizwa mahali, kuna mtu amepigwa.
Mwambie.
Kumbe deni tu shilingi 200.
Shilingi 200 mwenyewe mwazichukulia light hiyo.
Hatuwezi ishi namna hiyo. Hivi nikuulize, hizo 200 ni za Kenya ama ni za Tanzania ama ni za Uganda?
Oh. Dharau staki. Alafu acha kucheka. Ingekuwa hajalivaa lile dera, maana nilivaa harusi tatu mfululizo, ingekuwa nishalichukua, lakini siwezi.
Sasa wewe leo hii wasema, wewe ukija muomba mke wangu maskara hapa mimi usema.
Ndo hapo sasa. Ana maskara gani huyu ya kunifaa mimi?
Hana. Sasa wewe usijali.
Sasa hii midomo yenu. Ngoja uwaoneshe.
We no.
Hebu mboga inazimwa. Hebu we.
Hey. Nipeni mimi, nipeni mimi, nipeni mimi.
Acha mboga zenyewe mboga gani hizi?
Sasa wachaneni na hii biashara.
Wazitamani?
Tamani mboga za kupikwa na wanaume hizi.
Sawa? Mama si nishakwambia nitakulipa.
Tamu. Lini?
Eh?
Lini?
Kesho.
Kesho saa ngapi?
Sasa mpaka mimi kukulipa wewe mpaka nikwambie na time bwana.
Siwaamini tena.
Wewe nenda zako, mimi nitakuja nyumbani.
Utakuja nyumbani?
Nitakuja nyumbani huko, si unajua?
Wewe.
Wewe na wewe ni.
Wewe nini? Njoo nyumbani sawa?
Nitakuja nyumbani.
Hakulipi basi.
Ati nini?
Hakulipi. Nenda zako.
Njoo.
Kibibi naja nyumbani.
Sawa.
Wewe.
Alafu wewe.
Wewe. Wewe mimi kila siku nakwambia wewe. Mambo ya kukopa pesa za watu, kukopa nguo za watu, kwa nini wapenda kuniwaibisha mimi wewe?
Mama, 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 mama.
Kama huwezi kukaa nayo itakuwa
Mamu. Shikamoo mama.
una
Nishadili na watu wako tayari mimi. Mimi nimekwambia ile kazi niachie mimi, wale unawabembeleza bure. Mimi nimevunja kabisa kila kitu.
ulikwenda ongea nao wakatoa pesa.
Eh, nimeenda kuongea nao. Mimi sibembelezi mtu yeyote, nimemwambia mimi either mtoe pesa ama mtoe pesa. Kama hutatoa utoke hapa.
Nakupende hapo Mbotela, nipe 5 kwanza.
Eh? Mimi ndo simba sasa.
Santa wewe Simba kweli kweli.
Umezaa simba.
Wale wapangaji wote walio pale ni kama ng'ombe.
Eh.
Ukimgusa huyu ona pumu, ukimgusa huyu ona mbavu, ukimgusa huyu ona pressure.
Eh. Yule kipara yule. Nimemwambia lazima utoe. Yule mdomo mkubwa na yule kibonge kibonge naye akatoa naye pesa zake.
Ndio maana akatoa.
Wote wakatoa.
Asante.
Eh.
Au mkusanya ngapi sasa?
Hapa nimekusanya 5,500.
5,500.
5,000.
Mbona zimpungua?
Hao ndo waliokuwa.
Ya leo. Ya leo. 5,500.
Ndio.
Bado ongeza pesa.
Niongeze pesa gani?
Pampungua pesa hapa.
Mpangaji mmoja amegura.
Nyumba hii yangu.
Ile nyumba yako wewe.
Kuna mpangaji alihama pale.
Mpangaji amehama, nadhani ni Amina huyo.
Amina hawezi hama.
Amina amehama basi, hakuna.
Hawezi hama pale. Amina hawezi hama nyumbani kwangu.
Simama, mimi nakwambia nimetoka hapo mimi.
Angeniambia. Ndio hizi. Angeniambia kuna mpangaji hajatoa hapo. Na nitamtafuta mpaka nitajua nani.
Nakwambia ni Amina ametoka bila kutoa notice. Ndio mimi nimekwambia Amina hajalipa.
Hajalipa. Haya.
Funguo hii ni ile kufuli kwa nikabali lakini umeona kubebana tayari. Ila
Oh, sawa sawa. Hata nitakwenda nitamtafuta huo mpaka atoe. Maana hizi pesa kila siku nataka ziwe kamili kamili, nusu nusu uongo.
kweli.
Haiwezekani.
Sasa wandapi mama?
Nitakwenda kwa mzee Majidi hapa kwa sababu kuna pangaji nitakanofungia mlango. Nikishawafungia mlango watatoa pesa zaidi.
Sasa mama utaendaje bila mimi hujanitoa?
Nataka uniondoe.
Haya, ondoka hapa.
Sio hivyo mama.
Mjinga.
Sikia mama, nataka uniangalie hata kama elfu moja hapa. Na mimi pia ni kama mwanaume njiani.
Wataka pesa ngapi? Birukia akupe elfu.
Sasa mama, si mimi ni mwanao.
Wataka elfu?
Eh. Kama haiwezi basi nipe hii ya juu.
Oh.
Hii.
Ah, fanya hivi. Ngoja, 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 ngoja. Wataka elfu? Chuchumaa kwanza hapa. Asante.
Chumaa tu.
Chuchumaa hapa. Siku zote ukipatia mtoto pesa kama amesimama ni makosa.
Ni makosa mama.
Wataka elfu?
1000 tu inatosha.
Oh, haya. Toa elfu hiyo. Pumbavu. Bato vipi? Wenzako wang'ang'ana hapa kutafuta pesa kila mahali. Wewe mkanto nataka elfu, nataka elfu. Wasoma bwerere.
Ah, basi mama nipate angalau 500 pia na ni 500 hiyo 500 ya juu.
Pumbavu. Wataka 500?
Eh.
Ah, kula hiyo 500. Jinga. Inda kwa mzee Majidi hapa.
Ah.
Kwanza utakulipa nyumba.
Mimi sikufuata mama kabisa.
Hizi ndio ngoma hizi. Kina Puff Daddy, kina nanio Snoop Dogg, eh?
Mzee Majidi, mimi hata sikusalimii.
Ah, hebu ngoja kwanza.
Zima hicho kide chako kwanza.
Ngoja kwanza. Ah, off guard. Eh. Hai. Kuna
Mimi lakini kwa nini watu wapenda kunifanyia namna hii? Yaani ninakuwa sina amani kabisa kila ninapokwenda. Ah.
kila mahali ni kelele tu.
Si masala kelele. Mimi kwa Birukia nilitoka kwa masala haya haya ya kukerwa. Hivi huko nilikokwenda nako pia shida ni hizo hizo. Ah.
Sasa cha mno
Mimi mzee Majidi nilihama kwa Birukia kwa sababu alikuwa na kero zake namna hiyo. Ninakwenda kwenye nyumba nyingine, nope hivyo hivyo, ninafungiwa nyumba wakati mimi huwa ikifika mwisho wa mwezi, tarehe ikifika tu mimi ndo ninarauka wa kwanza nishalipa. Eh, lakini bado nafungiwa nyumba. Sijui kwa nini nifungiwe. Ah.
hapo kwa Birukia.
Si kwa Birukia, kwa Birukia nilihama kitambo.
Ah,
Ninakwenda kwenye nyumba mpya. Hiyo nyumba mpya kuna msimamizi ndo anaisimamia. Lakini akuja akanifungia na sidaiwi. Sana nashindwa kwa nini anifungie? Ah.
Huyo nanio ambaye anaitwa nani? Yule mmiliki wa hapo anaitwaje?
Eh, huyo agent sasa ndo alonifungia na sijui kwa nini.
Eh.
Ah.
Sasa amefunga vipi na wewe umelipa hapo?
Ndo nashangaa sasa ndo nakuja kufuata ili twende nikajue kwa nini anifungia na sidaiwi.
Sasa mbona hawa watu lakini kesi zingine hata za kufuata hizi eh? Hebu sikiza. Wewe tuambatane gumosi gupili mpaka kwa huyo nanio wa naiwaze. Wasema nani?
Eh, agent.
Eh, huyo twende mpaka hapo nende nikajue anataka vipi.
Eh.
Anafunga vipi nyumba yeye sasa?
Si ndo hapo ndo nikasema mimi nije nikufuate. Mimi niko tayari hata kama kukulipa siku nzima mimi nitakulipa mzee Majidi.
Hebu napiga nani?
Ah, mimi sitaki bwana mzee Majidi, ufanye nataka twende. Ah.
Sasa utu wa rangi una
Twende, mimi hata kama kukulipa siku nzima mimi nitakulipa.
eh?
Eh, lakini nijue tu itaishilia wapi.
Ah, basi kata kabisa. Eh, hata umenitia uvivu sasa. Kata kabisa.
Sasa nikate nini mzee Majidi na wewe twende, pesa ziko nyumbani. Si twende.
Wewe si ungenipa huku tukifika kule ikawa
Ah, sasa nitakupa vipi na mimi hapa sina pesa? Wewe twende tukamuulize anifungulie nikulipe pesa zako rudi.
utanipa kweli?
Eh, nitakulipa mzee Majidi. Kwani mimi naitwa Taniana, twende. Ah.
Ah, twende ukanipe. Ah. Niwache hii pana. Amina, ngoja. Twende twende twende. Ayo wewe.
Mzee Majidi ni huku.
Kazi tabu baadaye. Ni wapi sasa? Eh?
Ni huku.
Oh. Ah.
Mzee Majidi si huko, ni huku.
Sasa ni wapi pande upi?
Ni hapa, ni hapa.
Ah, mna tabu kama nini? Tabu mama sasa hivi. Ni wapi?
Ni hapa, ni hapa.
Ni wapi?
Ndio huyo hapa.
Eh? We, hali ya hapa?
Nzuri.
Kwa nini umemfungia nyumba huyu?
Nyumba ya kwanza ya nani ambayo nimefunga?
Umefunga nyumba ya huyu na kutia kibao cha ulimi sasa hivi hapa.
Ngoja mzee, wewe ndo umekuja nimekufungia nyumba ama ni huyu?
Mimi ndiye mzee wa mtaa na ile area ni yangu. Imekuwaje ukafungia nyumba huyu?
Sijafungia mtu nyumba.
Huyu nipa reasoning.
Mzee Majidi, sikiza. Wewe unifungia kwa sababu mimi ninatoka shughuli zangu, nilipokuja nikapata mlango umfungwa. Ushasikia? Na ile nyumba hakuna anamiliki isipokuwa wewe. Kwa nini unifungia wakati hunidai?
Jina lako ni nani?
Amina.
Sasa watafuta nini hapa?
Nataka kuangalia kwanza kama namdai ama simdai.
Mimi sitaki habari hiyo ya kutafuta. Wewe hiyo nyumba ni yako.
Mzee, subiri basi kidogo.
Hiyo nyumba unaomiliki ni yako.
Mzee Majidi mwache kwanza, mwache atafute. Angalia hapo, angalia.
Kulingana na taratibu zangu ni kuwa wewe usikudai.
Ehe, hapo hapo hunidai. Kwa nini unifungie na hunidai? Ulikuwa wataka mimi nitoke huko ili nije hapa nikikwambia ninafungiwa upate nikupe dogo dogo. Ngo, kwa taarifa yako, waitwa hupati shilingi wala peni hapo, ushasikia? Manake ndio zenu maagent wamfungia mtu kusudi alafu ajifanya pole mama, lakini miguu yangu nataka unipe kitu kidogo. Sasa sikupi na watu watakwenda nifungulia. Upo?
Umemaliza?
Sikiza wewe. Nyinyi agenti nyinyi ni wabaya sana, eh? Yule mwingine yule na nini sijui anaitwa Salim 001. Pusi kama kitu gani yule?
Kabisa.
Nyinyi yani nyinyi mwafanana kama hamri. Tabia ya yule ni yako, ya wewe ni ya yule. Kivipi? Nyumba mmemiliki hata mkoko wenyewe hukuweka pale.
Umemaliza? Mimi sijafungia mtu nyumba.
Ah.
Nyinyi tangulieni alafu mimi nitakuja huko.
Wewe hebu funga twende, usiletee simu hapa. Napiga simu kwa chifu sasa hivi hapa. Wewe unijui kumbe.
Twende ukanifungulie.
Eh?
Ah, sawa, twendeni, twendeni.
Amka twende, pita mbele.
Sawa, twendeni, twendeni basi.
Nini hapa? Wewe unaleta mchezo?
Twendeni basi.
Twende, pita mbele huko. Ala, mzuia asiondoke sasa kutukimbia huko.
Nyo muzoea akili hapo utapata peni ndo amina basi taarifa yako.
Godoro. Twende huko.
Oya.
Lia wewe.
Kwa nini ukachukua kreti yangu ya soda?
Angalia wapaja faida ndugu yangu, wapaja faida kiasi.
JJ hajachukua
Yaani unajifanya muni sana dogo.
Mimi naibia watu ambao siwajui, lakini watu ambao nawajua siwezi nikawaibia.
Tulia kitambi wewe.
Sasa mbona hujachukua kreti yangu ya soda hapa? Mimi niweka soda nauza hoja nachukulia. Yaani unaonyesha nini wewe?
Sijachukua kitambi,
Ulimuona?
Wewe.
sijachukua.
Ulimuona?
Wewe achana na mimi wewe.
Mimi sijachukua.
Ulimuona?
Kamanda, achana na mimi kamanda.
Ngoja, ulimuona?
Sijachukua mimi, sijachukua.
Oya.
Ulimuona?
Utaleta kreti yangu ya moleti.
Sijachukua sasa mimi.
Utatoa kreti ama utoi?
Ngoja basi sasa mimi sikiza kitambi, wewe mwana wetu, mimi siwezi nikakufanyia wewe.
Nikoje nini?
Mimi nitafanyia mtu ambaye hajui, mjinga mjinga ndo nimfanyie, lakini sio
Fuli.
Kwa hivyo mimi ndio mjinga mjinga wako, si ndio?
wewe. Sio mjinga.
Wewe achana na mimi wewe.
Tulia nini?
Wewe.
Kamanda hizi hizi.
Oh, John cha uchungu sana kijana.
Yangu mimi
Atakushikaje hivyo?
Dogo, mimi nakuheshimu sana dogo. Mimi nakuheshimu lakini unaharibu, wajaribia dogo.
najua mimi pia nakuheshimu vile vile ndugu yangu.
Sasa kwa nini ukachukua kreti ya soda? Kwa nini ukachukua kreti ya soda? Kwa nini?
Sijachukua mimi.
Hebu niambie umepeleka wapi?
Oya, oya, ashakwambia hajachukua.
Angalia, angalia basi, ngoja kama naturahisisha ama vipi? Mimi sijachukua, lakini wasema nachukua. Basi nitakutafutia kreti nikuletee.
100%.
Tuyamalize.
Yaani unajifanya una Kiswahili sio?
Sio Kiswahili.
Hamna Kiswahili.
Sasa mimi sina kuambia sijachukua, ung'ang'ana nachukua. Mimi nitakuibiaje wewe?
Cheki, inama, nenda chini. Nenda chini.
Siwezi, nitaendaje chini mimi kamanda?
Nenda chini dogo. Nenda chini. Nenda
Naendaje chini?
Mbona mletea hizo
chini, nenda chini, nenda chini.
Nini sasa mambo
Mbona mletea
Nenda chini.
gani haya?
Inama, piga chura, piga chura hapo.
hizo
Mambo gani haya bana?
Utakula ngware, piga chura.
za kijelajela?
Chura vipi sasa mambo gani?
Usiniletee hapa.
Shika ufagio. Shika fagio.
Mbona unaleta sasa, mbona unaleta za kijela sasa?
Shika ufagio.
Mimi nishachoka ujue maisha haya.
Kubali mwanangu.
Ndio maana hujaribia kwa sababu uchoka. Ah, fagia.
Sasa mimi fanya sasa mfagio na fagia.
Fagia hapa mahali, fagia pangare, fagia.
Mwanangu hujaniambia. Atulia naye kitambi bana,
Tulia.
Fagia.
kitambi nini?
Fagia ukipiga chura chura.
Poa.
Na mimi ninapodina udogo achana mimi nitafa.
Haina
Achana mimi dogo.
Usinipointi pointi wewe na
noma, haina noma, haina noma.
Wewe Kitambi, inakuwaje?
wewe.
Poa poa.
Inakuwaje?
Safi.
Fresh. Sasa nipe sukari mwanangu.
Hawa watu bwana wanaleta madhara, mimi nafanya na kuchukua fresh kuja kunibia hapa.
Wanzoea vibaya bana, au sio?
Tulia naye na mdomo wako mrefu, takufanyia na jipete sasa hivi nini, twende mwana.
Ah, izeni nyinyi nanyi pia. Ah. Ntilie nyingi basi mwanangu. Oye. Wankwenda.
Ah.
Washaenda mwanangu.
Hebu pita huko. Wewe. Wewe. Wewe ndio kunawa.
Ah, siko nao.
Wewe ndio kunawa.
Siwajui.
Wajui vipi na mimi naingia ndio kuambia kimbia hapa.
Wao kwa wawili, mimi kwa moja nitashindaje sasa?
Yaani pia wajifanya muni wewe.
Ah, mimi siwajui mwanangu.
Sasa pesa zako nimechukua, askari upate kwenda za kwenda.
Ah.
Wewe tena usiangalie nyuma, usiangalie wewe.
Hebu toka huko.
Fanya haraka bwana.
Subirini.
Sasa tusubiri nini hapa? Chapu chapu bwana. Wewe umesema uko jua.
Natoka.
Harakisha.
Subirini basi.
Subiri nini waniekaeka hapa nipotezea muda tu.
Natoka.
Toka basi. Mambo ya wizi wizi tu saa yote.
Alafu hasa watu wazuri hawa. Alafu mimi mzee Majidi mimi nilikwambia. Hiyo hata nje ya kwanza kwenda kunifungulia kule.
Nani? Yeye atakwenda fungua, mimi niko hapa, atakataa nini? Wewe jenti. Eh?
Naja.
Jiwache hivyo hivyo bwana, twende. Ala.
Mzee Majidi hawa watu hawa huwa wako na dharau sana hawa.
Mimi na kazi nyingi bwana, sitakusubiri saa yote hapa.
What?
Tena mzee Majidi, acha nikwambie kitu. Mimi yani leo yani nakwambia tu ule ukweli. Yani nakupa akiba ya maneno uyaeke. Yani usisubutu hata siku moja kwenda kutafuta nyumba ama kuishi nyumba ambayo watu wanasimamia, wala kuchukua nyumba yako kumpa kuwapa hawa watu.
Mimi kwanza wacha kukodisha nyumba.
Nishakwambia.
Na ikodisha hiyo nyumba na hawatanisumbua. Fanya mchezo twako sana mbaya sana. Mimi nikimaliza kasirika.
Ah, si watu mimi nakwambia, hata kwa nyumba kwa yeye nampelekea agent anisimamie, maana watu hawataki kulipa. Afadhali ukae mwenyewe. Mimi nakwambia. Tena afadhali mimi nikija kama kwako nikikodisha kwako, wewe ndio mwenye nyumba nisimamia wewe. Yaani kivovote tena hata kama sina pesa, mimi najua mzee Majidi tuelewa, lakini si hawa.
Wewe
Fanya haraka bwana, kwani mwaga kamba? Ah.
hawa watu ukitaka kuwaweza hao sijui maagent sijui nini hawa. We ishi, akikufungia ukifika we vunja, ingia ndani.
Ushasema mzee Majidi.
Hakuna habari ya kuwa uhangaike hata kuhangaishe. Ye mwenyewe alinda nyumba isiyokuwa yake.
Ndio nashangaa pia mimi.
Nyumba si yako wewe unaenda funga.
Alafu mzee Majidi kumbe saa nyingine wewe una point kali kali.
Sio saa nyingine.
Eh.
Mimi ni koti ya dunia inanijua. Piga kazi sana. Hawa hawasumbui hawa. Hawa wasumbua watu wengine hawa. Hawa
Fanya haraka bwana. Ah, mbona? Ah.
huyo hata sijui umekula nini.
Yaani wao fanya kusudi waje kauka ili tupate kwa na hasira zaidi hapa nikuondokee. Naitwa siondoki ngo.
We babas.
Waitwa utatoka humo ndani.
We. Hebu toka bwana. Umetuambia wakojoa sio wakojoa kamba.
Ngojeni, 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 ngojeni.
Nashangaa.
Ah. Fanya haraka bwana, mimi sina muda wa kupoteza hapa. Ni masumbua watu saa yote mimi kuletwa kesi hapa.
Sawa. Sawa, nimesikia.
Kajenge yako. Ala? Mtu yani mnafungia pesa kwenye nyumba. Wewe umetuambia wakojoa tu, sasa mbona umetuweka sana namna hii?
Natoka.
Ah. Twende twende.
Fanya haraka huko.
Jifutafuta hapa kabisa inde. Twende hayo.
Aje kitu gani? Sitakupuzi.
Ah.
Angalia mlango mfungwa huu. Angalia.
Maye maye.
Hebu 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 hebu.
Hiyo
Usijifanye ujue hapo wakati wewe kuja ukanifungia.
Sio mimi. Hii kufuli hata si yangu bwana.
Ah, mimi sipendi.
tuelewaneni. Kama si wewe ndio nanio hapa.
Mimi ndo agent wa hii nyumba.
Sasa mbona pamefungwa hapa?
Siwezi jua kwa sababu hata kufuli si yangu. Huu ni
Hujui vipi na wewe ndio mhusika, hujui vipi? Hujui vipi sasa?
Mtapigana sana mwaka huu, mtapigana sana mwaka huu, pumbavu.
Wewe.
Mbona ulipi pesa wewe? Mbona ulipi kodi?
Biruksi, Biruksi unizoea sana. Kilichokuleta huko kitu gani kwanza?
Huyu mpangaji wa nyumba hii hajalipa. Ndio maana ya kuja hapa nitaka akome hapa.
Sasa nyanya.
Atakaje bila kulipa nyumba?
Nyanya umefunga hii mlango wewe usika vipi na hii nyumba?
Nyumba ya nani kwanza hii? Nyumba ya nani?
Ah, kumbe wewe ndio ulionifungia.
Waka hapa Amina.
Mimi ndo nakaa hapa, kwani nani anakaa?
Mbona hujatoa kodi? Mbona hujalipa kodi?
Wewe inakuhusu mambo ya kodi, wewe ndio mwenye nyumba hii?
Hebu tusikizane.
Ah.
Na gani bwana?
Hii nyumba ni ya nani? Mbona mwanikanganya?
Ngoja.
Mzee Majidi.
Eh?
Hii nyumba mimi ndo msimamizi wa hii nyumba. Mimi ndo nasimamia kama agent wa hii nyumba. Wewe nyanya, hii nyumba inakuhusu vipi wewe?
Mzee Majidi.
Wewe
Kule kwangu nakochukua kodi, ngoja. Kule kwangu nakochukua kodi, kila nyumba uchukua pesa. Ushasikia? Napo kazi ya kusimamia nyumba zote za kule. Nyumba nachukua shilingi 15,000. Napungukiwa shilingi 5,000, kumbe huyu hajalipa rumu hii.
Sasa wewe Biruksi nikuulize wewe, wataka nikupe mimi pesa inakuhusu?
wewe hebu nyamaza.
Mbona nataka hajalipa?
Inakuhusu?
Mbona nataka hajalipa?
Wewe, hebu nyamaza. Wewe Berukia. Mbone huu baya. Yaani ukubwani wewe ndio unaharibikia kama kimumunye tu.
Halipe pesa huyu bwana.
Sasa nyumba kumbe hata huhusiki. Huyu alikuwa mpangaji wako kule.
Alihama.
Huyu nyumba ni nyingine, huyu ndiye agent wa huku.
Amina.
Wewe unazunguka na funguo unaenda ukifunga. Wewe.
Amina, ulihama kule.
Sasa wewe
Hujui?
Ulihama.
nyanya, wewe unaifunga hii nyumba wewe yakuhusu
Hujui?
Mbona hujalipa pesa basi?
vipi?
Si ulipe basi kodi hapa.
Wewe wajuaje sijalipa?
Nilipe nitanganye na hizi nyingine nilizonazo hapa nkalipe.
Sasa kulipa ni kulipa, wewe inakuhusu? Mwenye kulipwa ni huyu.
Sasa sikiza, bwana mdogo.
Ah.
Hii funguo lete. Lete hapa.
Mimi nifunguliani nyumba bwana, nina mambo mengi ya
Nakaaje wapangaji namna
Mfungulie huyo, mfungulie huyo aingie kwanza.
kufanya.
Nafunga bahati mbaya basi, pole. Nilikuwa nafikiri.
Nyanya, nitakuja kufunga siku moja wewe.
Poleni basi, nafunga bahati mbaya Amina, pole
Fungua hapa.
Na hicho kerere chako kifronti fronti chako, ngoja siku uje ushiko tuendani, tutakoma.
mama. Amina.
Wewe kifo cha nini?
Nazoea kulipa mapema.
Hakuna habari ya kifo hapa.
Sikiza.
Ah, unizoea maanake wajua mimi peke yangu ndo nilikuwa nikikulipa ondeki, utakoma mwaka una
Amen. Yameisha,
Basi rudi Amina,
bado.
yameisha nyanya. Ingia ndani, ingia ndani, yameisha.
rudi kule kwangu, rudi kule kwangu.
Mdudi basi rudi na visa vyako hivyo, ninachoka Biruksi.
Nyumba nishaitengeza.
Hebu njoo wewe.
Yameisha.
Amina, regea Amina basi.
Sitaki, hebu niateni.
Hebu njoo.
Amina. Amina.
Wewe sasa hujanipa chochote na kesi hii wewe wafunga mlango wa nini?
Bwana. Mzee Majid, mregesheni huyu. Alikuwa akinipa kodi mapema alihama. Sijui kutoka kama ni.
Nyanya, huu si mpangaji wako tena. Huu ni mpangaji wangu mimi sasa hivi.
Hebu nipondoke mimi.
Pusi mtu. Birukia wewe.
Umenisikia nyanya? Nitakuja kufunga siku nyingine wewe.
Haya, ngoja ngoja. Wewe ni wewe bwana, wewe ni ajenti wapo.
Hii nyumba ikuhusu hata kidogo wewe. Mimi ndo mwenye nyumba sasa hii, msimamizi wa nyumba.
Nashakuwa mpangaji wapo. Haya basi nipe 500 angalia nauli.
Angalia sasa mambo yako.
Hata nauli hapa.
Wewe unapiga kelele unakuja funga nyumba yetu na kumbe hata ni njaa ndio inakusumbua.
Ah, Amina. Amina mama. Amina regea nyumba ishatengeneza mfereji mwaga maji.
Shuka hapo utaanguka nyanya.
Amina.
Ah.
Amina. Amina eh. Regea Amina.